Swala zima la ufundishaji na ujifunzaji tumejifunza sisi wote ni walimu. Mimi ni injinia mwalimu na nyie ni walimu. Jamani, si tumejifunza njia za ufundishaji?
Mm.
Ziko njia mbalimbali za ufundishaji, si ndio?
Ndio.
Zile methodology za ufundishaji. Tumesahau sana njia za ufundishaji. Njia mbalimbali za ufundishaji mkaziibue. Kuna njia shirikishi. Tunaona tuna muhamo wa riadha, ikiwa na maana kwamba zamani tulikuwa tunamtegemea mwalimu ndiyo pekee source ya knowledge. Sawa? Sasa hivi source ya knowledge inaweza kuwa pia ya mwanafunzi. Tusiwe na mambo ya kizamani. Tumetoka. Sasa hivi ni paradigm shift. Tumetoka kule, sasa hivi ni child centered, learner centered. Mwanafunzi mwenyewe aibue changamoto, atafiti, afanye nini, mwalimu unakuwa facilitator.
Naam.
Kwa hiyo ninaomba njia ya ufundishaji na ujifunzaji ikabadilike shuleni kwetu. Mnanielewa walimu wakuu?
Ndio.
Msiwe na ule wa zamani. Itarahisisha ufundishaji na itawapa ari watoto kuona kwamba mawazo yetu yanasikilizwa. Sio mtoto anapofundisha pale darasani, wewe hujui. Yeye ni mawazo yake. Msikilize, uyashepu vizuri ili yaweze kwenda vizuri.
Naam.
Na unapotumia ile njia shirikishi kwa watoto, njia shirikishi ya ufundishaji inasema kwamba inajenga kumbukumbu kwa mtoto, halafu anaitumia maishani. Unaona? Kwa hiyo mtoto anapojengeka kwamba nimetoa mawazo yangu haya ni sahihi, mwalimu animejengea hivi, haya ndio atatumia maishani mwake mote. Kwa hiyo naomba mkatumie njia shirikishi katika ufundishaji na ujifunzaji. Mmenielewa mpaka hapo?
Naam.
Sambamba na hilo, njia nyingine ya ufundishaji ni ya kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Hiyo ni njia nyingine katika ufundishaji. Naomba mkawasilishe hiyo kwa walimu huko, muhamasishe. Mkoa wetu umekuwa mkoa wa TEHAMA. Tuna programu inaitwa ETETA, yani elimu kwa TEHAMA Tanzania, inaanzia Morogoro. Tumeanza tangu 2018. Tunashukuru sasa hivi tuko 60%. Natamani mwaka 2022 tufikie 100%. Mwaka huu tuvuke 80%. Tumejiwekea lengo hilo. Wawezeshaji ni nyie. Sawa? Mkafacilitate vifaa, walimu wafundishe kwa PowerPoint, miundo mbinu, muwawezeshe. Kuna zile fedha za vifaa, zile asilimia ngapi ya kununua vifaa. Hebu ingizeni huko, kwa sababu mmepewa asilimia ile 10, Si ni asilimia 10?
30.
30, tena kubwa kabisa, 30%. Hebu mwawezeshe mpate vifaa ili njia hii nayo itumike, ili mkoa wetu uwe wa mfano. Tunatumia kwa ufundishaji kwa kutumia nini? TEHAMA. Na itakuwa ni jambo jema kwenu, itawarahisishia kwa sababu ukifundisha kwa TEHAMA inajenga pia kumbukumbu. Sawa? Licha ya kumbukumbu ni inaleta kama burudani fulani, ina mvuto, entertainment. Kwa wale mliotumia si mmeona? Alafu inaondoa utoro. Hii nimefanya research kabisa, inaondoa nini?
Mm. Mtoto kuna hamu tu ya kujifunza.
Utoro. Kwa hiyo anakuwa na hamu tu, ana enjoy.
Mm.
Kwa hiyo naomba mkatumie nini? TEHAMA. Sambamba na TEHAMA, mkahamasishe somo la TEHAMA shuleni. Tunataka mkoa wa Morogoro tutoe wataalamu bingwa wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo wanaanzia chini primary. Na tunataka mkoa wa Morogoro kombi zinazoenda O level na A level itoke na kombi ya TEHAMA, labda mathematics, physics and ICT. Si inawezekana? Ndio, nyie ndio wa kuandaa ili baadaye tupate kombi hizo na tupate wataalamu ambao watakuja baadaye kufanya kazi kwenye viwanda. Si unajua viwanda sasa hivi vinatumia kompyuta. Hey, sasa tusipoandaa watoto wetu itakuwaje? Na mkoa wetu wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati wa viwanda wa nchi yetu. Ndio maeneo yatakuwa na viwanda. Sasa mnataka watu watoe mikoa mingine kuja kufanya kazi kwenye viwanda na sio watoto wetu?
Mm. Naam.
Hapana. Tuwaandae watoto wetu wajue kompyuta ili wakatumike kwenye viwanda kuzalisha, ili uchumi wetu uweze kufanya nini?
Kupanda.
Kukua.